Na hisia mbalimbali zinaendelea kujitokeza kuhusu baadhi ya mawaziri walioteuliwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir juma lililopita. Tayari watu watatu wamefika mahakamani kupinga uteuzi huo, huku seneta wa kaunti hiyo Mohamed Faki vilevile akipinga. Hata hivyo, kunao ambao wameunga mkono. Kwa mengi zaidi tujiunge naye ripota wetu Tobias Chanji akiwa Likoni.
Hisia mbalimbali zinaendelea kujitokeza na lile baraza lililoteuliwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Kuna wale ambao wamekuwa wanaunga mkono baraza hilo na kwa upande mwingine kunao ambao wamekuwa wanapinga, akiwemo tu seneta wa kaunti ya Mombasa ambaye si mwingine ila Mohamed Faki ambaye amesema kukuzingatiwa gatuzi zote. Lakini nyuma yangu ni baadhi ya wazee tu kutoka katika eneo bunge la Likoni wakijiita baraza la miji la Likoni, ambao wana hisia zao kuhusiana na baraza hili na ambalo kulingana nao wanapongeza kwa kuwa sura ambazo ziliweza kuteuliwa. Tutaanza na mwenyekiti wa baraza lenyewe atupatie hisia yake kabla ya kuongea na wengine wawili au watatu.
Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Suleiman Mwakisanga, mimi ni chairman wa Miji Council of Elders Likoni. Sisi kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya wazee wa Likoni wote tunaunga mkono moja kwa moja uteuzi wa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa kumchagua dada yetu Kibibi Hamisi Abdalla kuwa waziri katika kaunti ya Mombasa.
Alivyotanguliza chairman, mimi naunga mkono 100%, yani 100 kwa 100. Kibibi, bahati mzuri mimi nimefanya naye pale Polytechnic, namjua uzoefu wake, anayo tajriba inayomtosha kufikia hapo. Zamani tulichaguliwa mtu wa fisheries na agriculture. Kwa bahati mbaya labda hakupewa vifaa vya kutosha vya kuendesha ile. Ninaamini na uwezo wake huyu dada ataweza kutupeleka mbele.
Mimi mwanzo nampigia makofi gavana kwa kumchagua dada yangu kipenzi changu Kibibi Hamisi Abdalla. Jamani, wanawake tunaweza pia sisi. Tunaweza, wanawake tunaweza sana tena sana. Na unaambiwa behind every successful man there's a woman there. Sasa kwa hivyo wanawake tunaweza, na nampongeza gavana kwa kumchagua Kibibi, na namwambia pia zile nafasi zilizoko wanawake wako wengi wasomi Likoni, apate kuchagua wanawake wengine kusudi na sisi tuamke. Tulikuwa tumetekelezwa ukweli, hata wazee wangu wanajua rijimu iliyopita hatukuwa tunaonekana sisi, tulipiga kura, na kwa kusema ukweli Likoni ndio sub county ambayo huwa inatoa kura nyingi, lakini baada ya uchaguzi kisha sisi watu tunakuwa dumped, tunaachwa kama tulivyo.
Wamekuwa ni wazee kutoka baraza la miji wakizungumzia tu uteuzi wa baraza la mawaziri katika kaunti ya Mombasa. Kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, sina la ziada. Mimi ni Tobias Chanji.